Hamjamboni tena. Kwanza kwa majina ni Betty, kwa wale ambao ni wageni. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni tena kwa chaneli yangu. Leo nataka tuongelee kuhusu kuingililia katika ndoa ya mtu mwenye ambaye aliachana na bwanake. Watu unaregeleana. Watu uregeleana. Tumeelewana? Watu uregeleana. So, kuna vitu viwili ama vitu vitatu ambavyo nataka niongelelee. Uko kwenye uhusiano na mtu mwenye alikuwa na mpenzi na wako na mtoto, huyo ni baby mama ama baby daddy, na katika akili yako imesema huyu mwanaume nataka anioe ama huyu mwanamke nataka nimuoe. Kwanza tuseme kwa mfano, kwa upande wa wanawake sana, unataka kuolewa na huyu jamaa ama pengine huyu mwanaume alikuwa ashaoa na bibi akaenda. Omba Mungu kwanza iwe yule bibi pengine ameolewa mahali ameolewa yuko very comfortable, ama aliaga, ama yeye ndiye alijitoa, yani aliamua tu huyu mwanamume simtaki. Wanaume wanaendanga wakarudi. Tumeelewana? Mwanaume anaenda na akatamani, akafikiria, akakumbuka yale mautamu aliyokuwa yuwapewa akarudi. Sasa basi, wewe uko pale na umeamua unataka kuingia katika uhusiano na huyu bwana alikuwako ako na mke ama alikuwako ako na mwanamke alizaa na yeye na wakaachana, lakini yualea watoto, tuseme kwa sababu ni responsibility yako wewe kama mwanaume kushughulikia wale watoto. Itafika mahali yule mwanamume amtamani yule mke wake ama amtamani yule mwanamke aliyekuwa amezaa na yeye na wakaachana. Kama yule mwanamke hajawahi kukutana na mwanamume mwingine wakasettle. Sasa basi, wakati ambapo utakapokuwa unataka kuingia pale, make sure uko tayari kuwa mke wa pili, make sure uko tayari kupigana vita. Ujipange wewe mwenyewe kama kwamba chochote kitakachofanyika uko tayari nacho. Usiende na maruerue, usiende na uoga, usiende kusema ati kama yeye hatafanya basi mimi nami nitatoka. Wewe kumbuka umeingia katika nyumba ya mwenyewe. Uliingia katika nyumba ya mwenyewe ambao wewe pengine ulikuwa ni mpango wa pili, mpango wa kando, na ukaamua kuja kuingia hapa, na huu mwanamke akashikwa na mahasira akatoka, ama pengine alizalishwa tu alafu mwanaume akaamua hataki kumuoa tena, bali anataka kila mtu ashike maisha yake. Wanawake kuweni chonjo, ama mwanaume ukuwe chonjo. Kwa sababu gani? Yule mwanamke ambao ako na mtoto na bwanake ama mwanaume mwenye ambaye alimzalisha wako hai wote wawili na wana communicate kuhusu wale watoto, wana communicate kuhusu wale watoto. Not unless yule bwana ama bibi aliaga, then wewe mwanamke utakuwa uko comfortable, utakuwa uko na amani na upendo kwamba huyu mwanamume ni wangu, not unless ameamua kutoka nje. Lakini wale watu wawili ikiwa wako hai, aidha mwanamke ni baby mama na yuko hai na hajawahi kuolewa, especially hajawahi kuolewa, ama mahali yuko yuaregarega, yani yuko nkampe hayuko, yeye ni mtu wa biashara kwenda, tunasema anajiita single mother. Huyu mwanamume lazima atakuja kumlala, na anaweza kumlala pale pale kwa ile nyumba yako. Tumeelewana? Anaweza kumlala pale pale kwa ile nyumba yake. Kwa sababu gani? Mwanaume nimesema anasawingi zile shida mwanamke alikuwa yuwafanyia akimtamani. Mwanamume nilisema wanaume wameumbwa na matamanio, feelings huwa zinapotea. At the same time, kuna wakati unafikanga akiona amekosa kabisa mwanamke mwingine mwenye ambaye anaweza kumapproach akamkubalia yale mambo yake, Anaendanga chini ya maji polepole, anaanza kumbembeleza yule yule aliyekuwa amemzoea, kwa sababu wanajua mwanaume anajuanga mahali ambapo anaweza kumanipulate, anajuanga mahali ambapo huyu nikimtext hivi ni lazima ataniregelea ama atanipatia chenye mimi nataka, alafu kila mtu apate. Wanaweza wasikuwe pamoja, but wanaweza kukutana wakafanya lile tendo na kila mtu akashafa. Ushawahi kusikia kuna wakati watu wengine wanasemanga mimi na mpenzi wangu ama na mume wangu wa kitambo tulikuwa tumeshazaa, tuliachana, lakini huwa tunakutananga, na ameoa, lakini huwa wanakutana na wanafanya lile tendo, na haezi yule mwanamume hawezi kukaa na yule mwanamke. Anaweza kuwa yuko kule na yule mwanamke, lakini akifanya tendo la ndoa hawezi kufurahia mpaka amuwaze yule mwanamke wa kwanza. Tumesikia, tumeelewa na wanawake, anatamani yule mke wa kwanza, so ni lazima amkumbuke ama afanye njia akalale naye, alafu ndo aje akumalizie. So wewe unasema anakutembea na huwezi kujua anatembea, anatoka huyu atembea na yule mwanamke wako wa kwanza, kwa sababu si rahisi mwanaume kusahau. Ndio mtakosana, mtakorofishana, atakuacha, atakuacha, lakini itafika ule wakati atakutamani. Hiyo ni ukweli, iko na huwa inatokea muda mrefu, inatokea kila mahali. So wewe umeamua unataka kwenda kuingia katika hiyo hali ya kwamba huyu mwanamume alikuwa ako na bibi na bibi akaenda, kwa sababu bibi alikuwa yuamshuku yuatembea nje, alafu yule mwanamke yeye akaamua ashaenda, lakini ameenda na watoto ama ameacha watoto pale, na yule mwanaume ana communicating na yule mwanamke, hatumii mtu mwingine kupitia watoto. Tumeelewana? Ni lazima aongee na yule mwanamke ndio aweze kuongea na watoto. Hawa watu watakuja kutombana, hawa watu watakuja kukutana, aidha iwe juu ama chini, ni lazima watakuja kukutana, tusidanganyane. So wakati ule ambao utakapokuwa unaingia katika uhusiano na huyu mtu, nenda na akili zako zote, mkubali huyu mwanamume, lakini usiweke ile roho yako ya kwamba ni huyu ni mme wangu na ni mme wangu peke yangu. Yeye wewe uko pale kumliwaza ama kumpunguza stress, lakini ipo siku wanaweza kuregeleana yule mwanamume. Nikasema watu wanaregeleananga, watu huongelelea maneno wakayaweka sawa. Na tuseme pengine yule mwanamke alikuwa ameolewa, amezaa na akaenda na watoto, but alikuwa ameolewa pale, alafu aseme anarudi, aende akahangaika, lakini aamue nitarudi kwa ndoa kwa bwanangu. Akifika wewe uko hapo kama mke wa pili, lakini yule mtu wa kwanza kumpokea atakuwako ni yule yule bwanako. Atakuwako ni yule yule bwanako, na ikiwa kama si yule yule bwanako, bwanako atakuwako ameongea na mamake na mandugu zake, wale wale wa ndugu zake, wale wale wa familia ambao unaosema wao ni watu wa nini, ni familia maindozi, wale wale ndio watakokuwa wanafanya nini, wanamkaribisha yule mwanamke mwingine aje arudi kwa familia, kwa sababu utaambiwa ah, huyu si alikuwa ameolewa hapa kitambo, huyu ni bibi yetu wa kitambo, tunamjua. Kwa hivyo huyu alikuwa kwa hivyo, not unless alitoka pale na vibaya ama alitoka pale na vita, alifukuzwa, pengine mauchawi, mauganga, nini na nini, huyo anaweza pengine akaambiwa hawa achane naye aende. Lakini akisema anapiga mguu moja, mguu pili, mguu moja, mguu pili mpaka pale katika ile nyumba na aseme yataka kurudi, my friend, wewe hata wewe ni mke wa pili, na itakuwa sasa husikiki tena. Yule mke wa kwanza ndiye atakuwa yuasikika. Tumeelewana? Sasa angalia, chunguza kabisa. Wakati ukitaka kuingia katika hii uhusiano, usijipeleke na nini na akili ya kwamba yule alienda na alienda kabisa.
Jua tu yule alienda, lakini anytime anaweza kurudi, not unless nimesema aliolewa, alisafiri na iwe hawana communication yule mwanamume, kwa sababu mke wa kwanza ni kila kitu. Mke wa kwanza ambaye amezaa na mwanaume, yeye huwa ni kila kitu, aidha alienda ama amerudi, aidha aliolewa ama hajaolewa. Cha muhimu ni kwamba alizaa kwa ile familia, mtoto mmoja, watoto wawili, watatu. Kama alizaa, yule mwanaume atakuwa na communicate na yule mwanamke na watakuja kulalana, wapunguze mahasira. Sasa wewe omba Mungu iwe yule bibi aliaga na umeingia kwa ile ndoa, ama wewe mwanaume, huyu mwanamke bibi yake aliaga, bwanake aliaga na umeamua kumuoa kama mke wako. Lakini unaweza kusikia mwanamke amesema naenda zangu sokoni, kumbe ameenda sokoni wapi? Watu wanatamanianga, hisia zinajiregeshanga. Tuseme pengine walikuwa wanapigana, wanavurugana, wanadungana visu, hapo pengine kutakuwa kuna ile uoga hatarudi. Lakini tu kule kukosana kwa kawaida na mtu ashike shughuli zake, huwa alikuwa ananitesa hivi, alikuwa ananitesa hivi. Nimesema wanawake, wanaume, especially wanaume huwa wanajirudingi, lakini mwanamke akiamua kuacha, mwanamke akiamua mimi nimeamua nimemwacha huyu mwanamume na stori zangu na mimi na yeye sitaki kusikia, na hata akitaka kuongea na watoto wangu ataongea na pengine na mamangu, dadangu, kitu kama hicho, wataelezana mambo ya shule, mtu apatia direction hivyo, uko na bahati. Lakini kuna wanawake wengine waliachwa na hawakubali kwamba waliachwa. Kwa hivyo ni lazima tukubaliane, kuna wanawake waliachwa na hawawezi kubali kwamba waliachwa. Yule bwana yuchukua responsibility za watoto, atawasomesha, atakulipia nyumba, ama pengine nini, yani mahali uliko anakushughulikia vizuri. Yule mwanamke akili yake inamwambia tayari huyu of course ni lazima atarudi. Si kuna mtoto wake hapa? Haya, ni lazima atarudi. Na siku hizi wanawake wamekuwa ni hawataki kuolewa, lakini imekuwa ni kama biashara. Anataka kuwa ma baby mama, anaweza kuwa kuna watoto watatu, watoto baba tofauti, na kila bwana anatoa chake, kila bwana anatoa chake, kila bwana anatoa chake. Utaona mwanamke anapeleka gari kule nje, unasema mwanamke hafanyiki kazi, kumbe ni zile mababy mama ndo mababy babas, mababy daddies wanafanya nini? Mwanamke anachumba kuficha wanaume watoto. So karibuni tena katika chaneli yangu, lakini ni lazima tukue chonjo, na mimi nitawaambia ukweli kwamba vitu vina happen, vinatokezeanga na vinaendelea katika huku duniani. Kwa hivyo usiogope.